Sasa kumbuka, mambo haya yatakusaidia
Now, remember, this thing will help you.
ndani ya mind, ndani ya akili yako.
In your mind, in your mind.
Nimekwambia kuna upumbavu na kuna akili, yani ufahamu,
I told you there is the ignorant and the clever.
kwa sababu ufahamu huletwa.
The knowledge is bringing by someone.
Daniel sura ya 9 mstari wa 28 inasema, malaika anamwambia Daniel, nimetokea sasa nikupe akili ili upate ufahamu.
Daniel chapter 9 verse 10 so is the angel is telling the angel that I have come to give you the mind to get to be clever.
Angalia anachosema, nimetokea nikupe akili upate ufahamu.
Listen, I came to give you the brain to have a good mind.
Kwa hiyo tunaposema tuna set mind, maana yake tunataka kuwapa akili.
When we set the mind, that means we give you the knowledge.
Sasa hiyo ni akili ipi? Ni akili ipi tunayotaka kuwapa?
Which kind of knowledge you want to give you?
Taifa, vijana wengi hawana ajira.
Many people in the nation don't have employment.
Na walio makanisani na wenyewe wanalia hawana ajira.
And those who are in churches, they are crying, they don't have employment.
Na huko wanasema wanamtegemea Mungu.
And they depend on God.
Na Mungu wakati mwingine anasema sina habari na nyinyi, hata siwajui.
And God sometimes proclaim that I don't know you. I don't have time with you.
Hajui kitu.
I know nothing about you.
Nilishaumba nikakwambia katawale.
I have created you and I give you the power to control.
Sasa swala la kujua kutawala, usipojua kutawala utatawaliwa.
So the matter of reading, if you don't know how to read, you will be controlled.
Maana yake haya mambo yote yako ndani yako.
So all the leadership God given you is in you.
Ndio maana anashindwa akupe nini?
That is why he has failed. What must I give you?
Maana alipoumba alimaliza.
So when God created you, finished anything.
Sasa ndani kuna ile short, kuna mkorofishano.
So within you there is an internal confusion.
Kuna mkorofishano wa ile mind.
There is internal confusion within your mind.
Sasa angalia.
Now listen.
Kuna kitu kinaitwa fikra na kuna kitu kinaitwa mawazo.
There is something you know thought. And there are things in the thinking.
Hivi vyote viko ndani ya nafsi.
Thinking and how to think are in your mind, within the soul.
Sasa yes. Sasa tunaposema nafsi, kumbuka ni lugha ile ile.
When we say the soul, remember in the same language.
Maana yake ndio kwenye mind.
In the soul is where the mind is.
Mahali unaposema wengine wanasema conscience kwa lugha nyingine.
Yeah, another language you can name it conscious.
Yaani utambulisho wako,
Your identity.
kujitambua.
To identify yourself.
Maana yake conscience ikiondoka
When the conscience will go away,
unasema niko unconscious.
you say, I am unconscious.
Maana yake ameshakufa.
Has died.
Hayupo.
He's not there.
Sio yeye tena.
Does not understand himself.
Na hata jina linabadilika.
He's not. Even your name will be known another way.
Anakuwa marehemu.
You will be called the dead.
Alafu huu mwili uliobaki unasema mwili wa marehemu.
The remain body, the body of someone.
Naomba unisikilize.
Listen carefully.
Tutengeneze pale kwenye mindset
Let us create that to the place of mind.
ili usiyatafute mambo nje yako.
I don't want you to find things away from you.
Nataka nikupakue kidogo kidogo
I want to load you from in you.
ili nikuonyeshe kidogo kidogo utajiri uliomo ndani yako.
Step by step, I want to show you how you are rich.
Vitu vyote viko ndani yako
All the wealth is within you. I want to show you
ili uweze kufahamu.
in order you to understand.
Malaika akamwambia, nimekuja nikupe akili upate kufahamu.
The angel told Daniel, I have come to give you the mind to have knowledge.
Sasa tazama hapa, angalia hapa.
Now listen.
Pale kwenye akili ambapo panaitwa ni kwenye nafsi sasa, kwa maana ya nafsi
In your mind, where there is a soul,
kuna vitu vinasukuma.
there are things are pushing.
Kuna msukumo kama ambavyo unaweza ukaona msukumo wa maji yanayosukuma umeme, yanayozalisha umeme.
There is a pushing like water are producing electricity.
Mahali pale panaitwa mahali pa maamuzi.
That thought is known a decision.
Maamuzi
A decision is coming from there.
pale ndani kwenye nafsi.
That from the soul.
Sasa ule ndio unaitwa msukumo.
That is what we call the pushing for your decision.
Unaona tu mtu ghafla ameua mwenzake, amekasirishwa kidogo tu, ameuziwa, akaua.
You see, just someone is killing his fellow immediately.
Maana yake maamuzi, msukumo.
That decision, that pushing of the decision.
Sasa tazama kitu hiki.
Now listen.
Ni mambo ya ajabu sana haya.
Very marvelous things.
Kule ndani Mungu aliweka nuru kwenye akili, aliweka nuru.
In your mind, God put the light there.
Sasa hii kazi ya ile nuru kwenye akili yako,
That nur, what does it do?
kwenye ile nuru, kwenye ile akili,
That light, what does it do? In your mind, what does the light do?
kazi yake ni kusukuma kwenye fikra, kusukuma nuru kwenye fikra.
The work of that light is to push the light in your thoughts.
Inasukuma kama vile unavyoona vyanzo vya umeme vinapokuwa vinasukuma, vinaanza kusukuma ule mwanga unakuja kutokea huku, lakini mwanzo wa yule Light wa ule mwanga ni energy, ni nguvu ile energy vinapotokea, ule umeme unapotokea.
Yeah, as you see, the electricity produced by water, the water are pushing, are releasing energy power, and that power is producing electricity. So there is a power in your mind producing the thought.
Sasa tunapozungumza ile hali ya umeme inapokuwa inasukuma, haisukumi mwanga, inasukuma nguvu.
So that energy from the water are not pushing the light, are pushing the power.
Kwa hiyo kama ile nguvu haitaleta matokeo ya mwanga, basi hakuna haja ya kutengeneza ya kuweka vifaa vya gharama mahali pale ili umeme uzaliwe.
Yeah. If that power is not enough to produce the light, we cannot put the machine there to produce that light.
Kwa hiyo ndani yako kama ule msukumo hauleti mwanga, hauleti nuru kwenye fikra, hauleti nuru kwenye mawazo, maana yake ndani yake utakuna kitu kitakachosukuma kingine ambacho kitaleta madhara yatokanayo yaliyo sawasawa na nuru, lakini sasa yako kinegative, sio positive.
Yeah. Yeah. If in you there is no power producing the light in your mind, another thing which will be produced there is the darkness, which it will release a negative thought to control your life.
Kwa hiyo ndio maana sasa unaona vitu vinavyokuzunguka na matokeo ulionayo yanategemea ile nguvu ilisukuma nini, ilisukuma giza au ilisukuma nuru kwenye fikra.
That is why the way you are, the wealth of the accumulation of the material you have, it depends what power pushed. It pushed the light or it pushed the darkness in your thought.
Sasa hapo ndipo tunaposema kwenye kina cha maamuzi, kwenye kiini cha maamuzi.
Yeah. That is why the deepest place producing the decision.
Kwa hiyo tunaposema tunataka tutengeneze mindset,
So when we say we have to set your mindset,
maana yake lazima tujue kwamba tunatengeneza energy ili tuiweze kutoa mwanga baadaye. Kwa hiyo tunatengeneza akili ya taifa, akili ya ulimwengu, ili vijana na wamama na watoto na watu wote wawe na uwezo wa kutoa nuru ndani yao.
yeah.